Na mtazamaji wa Faida Online TV, katika maisha ya sasa ulimwengu umebadilika. Walimwengu hawana utu tena, na ndio maana tumekuwa tukishuhudia matukio ya kikatili yakitokea katika maeneo mbalimbali ya dunia. Mnamo Julai 5 mwaka huu, mtoto wa kiume mwenye miaka 4 amepitia mateso na maumivu makali baada ya kuingiliwa kinyume na maumbile na kijana mwenye miaka 23 aliyefahamika kwa jina la Danford Gervas John, mkazi wa mtaa wa Shangani West, wilaya na mkoa wa Mtwara. Kijana huyo amefungwa jela maisha baada ya kukutwa na hatia. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami. Huyu hapa kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Isa Suleiman akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari.
Tarehe 5 mwezi wa 7 2024, mtuhumiwa anaitwa Danford Gervas John, miaka 23, fundi rangi, mkazi wa Shangani West, wilaya ya Mtwara, alihukumiwa kifungo cha maisha jela katika mahakama ya wilaya ya Mtwara baada ya kupatikana na hatia ya kumwingilia kinyume na maumbile mtoto wa miaka 4. Ni kwamba mtuhumiwa na familia ya mhanga walikuwa wamepanga kwenye nyumba moja. Sasa siku ya tukio, mama wa mtoto huyo aliondoka na kumwachia ulinzi mtuhumiwa. Bahati mbaya, mtuhumiwa alimlaghai mtoto huyo kwa kumgaia pipi na hatimaye kumuingiza chumbani kwake na kumfanyia kitendo hicho cha kinyama.
Mtazamaji wa Faida Online TV, vuta picha, wewe ndio baba au mama wa mtoto huyo. Unapokea simu ukiwa katika mihangaiko yako ikikupa taarifa kuhusu tukio hilo la kikatili linalomhusu mtoto wako. Je, utaweza kustahimili? Tuwatunze watoto wetu, tutoe taarifa za ukatili dhidi ya watoto mara zinapotokea. Watoto hawana hatia. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.